Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hey. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho ametupa siku ya leo. Sio kwa sababu tumefanya kwa viwango vinavyostahili au tumempendeza sana yeye, lakini ni kwa neema tu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa unazifuatilia hizi ibada za Morning Glory kwenye hii familia nzuri ya kanisa la VCCT. Na siku ya leo namshukuru Mungu kwa sababu nimepata neema ya kusimama na tushirikishane maneno ya Mungu asubuhi ya leo. Naomba nimshukuru Mungu kabla hatujaendelea. Barikiwe jina lako Yesu Kristo. Tunasema asante kwa wasaa mzuri, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Bwana, kama si wewe maadui zetu wangetumeza tungali hai. Tunashukuru sana kwa kutupa neema hii Bwana. Tazama muda huu ambapo tunakwenda kushirikishana maneno yako, na neno lako halishuki bure. Likishuka linaleta uzima, likishuka linafufua vilivyokufa, likishuka linaleta uamsho mpya. Asante Bwana, onekana kwa kila mmoja mmoja, hata ambaye anasikiliza ujumbe huu. Bwana, uende ukamsaidia na ukamguse. Mungu ambaye huwa unaoperate na unafanya kwa mazingira yoyote yale. Tunasema asante, nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Pia nimshukuru mchungaji wetu kiongozi Dr. Reverend Huruma Nkone kwa neema hii ambayo amenipa. Mara nyingi amekuwa anatuamini hasa sisi vijana. Mungu akubariki sana mchungaji, lakini pia management yote ya kanisa, Mungu awabariki sana. Mimi sichukulia hapa kwamba nipo hapa kwa sababu ninaweza kuhubiri au naweza kuwa na neno, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu na nyinyi watu kutumiwa na Mungu kuachilia kibali cha mimi kusimama hapa. Tumeanza mwezi wetu mzuri, mwezi wa 5, mwezi wenye focus ya utumishi katika mkazo wa theme yetu inasema Unleash a Minister Within You. Sasa Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba mwachilie au mfunue yule mtumishi aliyoko ndani yako. Kuna mtumishi ambaye yuko ndani yako ambaye bado hujamwachilia au anahitajika kuachiliwa kwa ajili ya utumishi. Lakini siku ya leo tutakuwa katika kipengele cha vuka kikwazo cha mimi siwezi utumishi. Tutagusia hicho kipengele cha vuka kikwazo cha mimi siwezi utumishi. Kwa hiyo kumekuwa na sababu kadha wa kadha, watu tumekuwa tunashindwa kutumika kwa sababu ya sababu nyingi, lakini watu wengine tumekuwa tunasema tu kwamba mimi siwezi kwa sababu sioni chochote ndani yangu. Kwa hiyo kuunleash, kumwachilia, kumfunua mtumishi aliyoko ndani sio jambo jepesi, sio jambo rahisi. Kwa hiyo wengi sana wamekuwa wanasema tu mimi siwezi. Mara nyingi sana mimi mwenyewe watu wengi sana wamekuwa wananiambia kwamba unaweza kufanya kitu fulani, unaweza kuhubiri, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Nimekuwa nashindwa kuchukua step ya kwenda kufanya kwa sababu ya namna ambavyo mazingira na namna ambavyo mazingira yanavyoonekana, imekuwa tunaweza kukiri kwamba mimi sio mtumishi au siwezi kufanya utumishi au watumishi tayari wapo, mimi ni mtu tu wa kuja ibadani kusikiliza na kuondoka, au mimi ni mtu ambaye wa kuhudumiwa siku zote. Lakini leo tutazungumzia kwamba vuka kikwazo cha mimi siwezi utumishi. Watu wengi sana tumekuwa na sababu hizo, watu wengi sana, lakini siku zote Mungu ndio huwa anatutangulia kwenye hivi vitu. Mungu ndio huwa anatutangulia kwa sababu yeye ndo ametuumba, yeye ndo ameweka hizi potential ndani yetu, yeye ndo ameweka utumishi huu ndani yetu, yeye huwa ndo anatutangulia. Anaanza kusema na wewe, anaweza kuwa akasema kupitia watu, lakini sisi kwa sababu tunakuwa nyuma, hatuinaye pamoja Mungu kwenye michakato yote. Ndio maana tunaona labda watu wanataka tu kutupambisha, labda twende kwenye utumishi fulani ili labda tuaibike, labda tufanye tu kama fashion. Lakini Mungu yeye kuna potential ambazo ameziweka ndani yetu ambazo anasema kabisa tu unleash. Yani huu mwezi ukiamua ku unleash huo utumishi, itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo sababu zimekuwa kadha wa kadha, na watu wengine tumekuwa hata hatuna sababu. Watu wengine labda umeona kama una mwanzo unafanya kitu kidogo sana, lakini pia labda unajikompea na mtu mwingine labda kwenye kanisa au kwenye ushirika wowote, kwamba unajikompea na mtu mwingine kwamba huyu anafanya zaidi, kwa hiyo wewe huwezi ukafika pale. Kwa hiyo unaamua tu kuconclude kwamba mimi bora nitulie, siwezi kufanya. Labda wewe ni mwimbaji, unatamani sana kumtumikia Mungu kwenye uimbaji, lakini ukishaangalia watu ambao wanatumika labda kanisani, kwa mfano hapa ukiangalia labda kwenye timu zetu za kusifu na kuabudu, kwa namna unavyoona namna wanavyoweza na wanaweza kuperform na kumtumikia Mungu kwa njia ya kuimba, unajiona kabisa huwezi kufiti. Kwa hiyo unaona bora hata nibaki, kumbe Mungu ameweka potential kubwa sana ya utumishi ndani yako. Kwa hiyo kumekuwa na sababu nyingi. Mtu mwingine labda anaona labda watumishi wanajitoa sana, anatoa sana kwenye kila michango, anatoa hela kubwa sana, anatoa sadaka kubwa sana. Yeye akijikompea kwamba anatoa hela ndogo sana, anaona kwamba mimi siwezi kumtumikia Mungu kwa njia ya utoaji, bora nibaki tu labda kuwa shemasi au nibaki tu kuwa kama mtu wa usafi, nisiweze kuendelea kumtumikia Mungu. Mtu mwingine hata kwenye namna ya uongozi kanisani au kwa kuhofu kwamba mimi nawezaje kutumika pale mbele, nitaonekanaje, nitaonekana kama najipendekeza, kumbe utumishi uko ndani. Kwa kuna sababu nyingi sana za mtu anasema mimi siwezi utumishi, ambazo Mungu huwa hapendezwi, kwa sababu kuna vitu ameviweka ndani, na Kwamba watu watakuwa wanafanya kitu kimoja sawa na wewe unachokifanya, lakini Mungu ameweka kwa namna tofauti tofauti utendaji wa utumishi kwa kila mtu. Hata kama wote mkiwa ni wahubiri, hata wote mkiwa wahubiri wala labda wahubiri 1000, wahubiri wangapi, lakini kila mtu Mungu ameweka testi yake kwa kila mtu, ili kuto kuweka kwamba huyu na huyu. Kwa hiyo nilipokuja kugunduaga hicho kitu zamani sana, sikuweza hata kujikompea hata kwenye utumishi. Hata nilivyokuona muona mwenzangu anafanya vizuri sana, mimi mwenyewe niliamini kwamba mimi mwenyewe nina upekee wangu wa kufanya vizuri kwenye utumishi. Kwa hiyo zuia kujikompea, zuia kujilinganisha na mtu mwingine ambaye inaweza ikapelekea kwamba ukasema mimi siwezi utumishi. Mara nyingi sana mchungaji wetu kiongozi amekuwa anasema kwamba anatamani na anaona kabisa kanisa zima la VCCT sisi wote ni watumishi. Kwa hiyo wewe ni mtumishi, yani kuna kitu ambacho kipo ndani, na kama ile inavyosema kwenye Wakorinto wa kwanza ile 12 kule 27, anazungumzia kote kwamba sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kila mtu kwenye mwili wa Kristo yeye ni kiungo. Wewe mwingine ni nywele, mwingine jicho, mwingine nani. Kila mtu ana utumishi. Kila mtu kwenye nyumba ya Mungu ana utumishi, na wewe utumishi hautafanana na mtu mwingine. Hata kama mtafanya kitu kimoja, wewe utafanya na wewe kwa namna yako ambayo Mungu amekupa. Mchungaji Samuel Kamigwa siku ya leo kwenye Morning Glory, siku ya jana kwenye Morning Glory amezungumzia kuhusiana na utumishi, na amekoti kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi kwamba utumishi ni namna Mungu anavyokutumia. Kwa hiyo namna Mungu anavyokutumia sio wewe. Kwa hiyo wakati unavyoona kuna kitu ndani ambacho unatakiwa ukiunleash, kuna kitu ndani ambacho unatakiwa ukiachie, usiangalie kwamba mimi, usijiangalie wewe. Kwa sababu gani? Ni Mungu anakutumia wewe tu kwa ajili ya huo utumishi. Kwa hiyo utumishi ni wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukishajiona hivyo, hakuna haja ya kuogopa, hakuna haja ya kusema mimi siwezi, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ndo anakutumia anatumia hicho kipawa, yeye ndo anakitumia. Kwa hiyo sio wewe tu kufanya kwa ajili ya watu mpaka ukiwa uko vizuri, unavyoona sasa hivi niko tayari kwa ajili ya kufanya utumishi. Hapana. Nafanya utumishi kwa sababu tunaamini Mungu yeye anatutumia. Yeye Mungu yeye ndo anatutumia kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya ufalme wake. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mimi siwezi utumishi. Lakini pia mazingira yamekuwa pia ni sababu ya sisi kusema kwamba mimi siwezi utumishi. Kwa hiyo kujiona kwamba lakini pia mwanzo ambao tunakuwa tunaanza kwenye utumishi pia unatufanya tuhitimishe kwamba sisi hatuwezi utumishi. Sababu unaweza ukafika mahali fulani ukaona tayari watu wameshakuwa, ukafika kanisa lipo tayari well organized, linaendesha mambo yake vizuri, unasema kwamba mimi siwezi hapa kwa sababu na labda na background na sehemu ulikotokea kabla hujaja kwenye hilo kanisa, namna walivyokuwa wana operate vitu, uliofika huku kwa level ile ambayo tayari watu wameshafikia kwenye huo utumishi, watu wa pale, wewe unaona kwamba huwezi kufika. Tanapu yake ya kuweza kufika kwenye ile level labda itahitaji muda, itahitaji muda mwingi kwa wewe unavyojiona wewe binafsi, sio Mungu anavyoona. Unamalizia tu kusema kwamba mimi siwezi utumishi, bora nibaki tu niendelee na huduma zingine, au nitulie tu niendelee kumtumikia Mungu na kuhudumiwa. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11, hii ni story ya mtumishi wa Mungu Gideoni wakati anatokewa na malaika. Kuanzia mstari wa 11 inasema, malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni mwa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. 13 Gideoni akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila kwa sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Kwa hiyo ukisoma kuanzia huku mwanzo unakuja kugundua historia ya mtumishi wa Mungu Gideoni kipindi hicho ambacho baada ya Waisraeli kumkosea Mungu, Mungu akawakabidhi, akaachiliwa Midiani wawatese sana wa Israeli. Na Gideoni mtumishi wa Mungu yuko amejificha kwenye mapango kwa sababu Wamidiani walikuwa wanaenda wanachukua chakula chote cha wana wa Israeli. Na hapa anasema walikuwa wanaenda ni kama nzige, walikuwa wanaenda kama nzige wanachukua kila kitu kama unavyoona. Kwa hiyo amekulia kwenye maisha ambayo yalikuwa yanamjengea katika ufahamu wake namna hawa Midiani na namna anavyomuona Mungu. Lakini Mungu anakuja kumtokea, malaika wa Bwana anakuja kumtokea anamwambia wewe ni shujaa. Sasa yeye bado ana mtazamo wa namna mateso ambayo anayapitia na wanayapitia na ndugu zake na hao Wamidiani wanavyowatesa. Lakini Mungu yeye ambaye anatufahamu, yeye ambaye ametuona, yeye ambaye ametuumba kabla, kama nilivyosema mwanzo kwamba Mungu yeye huwa ndo anatangulia, yeye huwa ndo anatangulia zaidi yetu, sisi ndo huwa tunakuwa nyuma. Ndio maana huwa tunasema kwamba sisi hatuwezi. Gideon anaangalia kwa hali yake kwamba nisingekuwa huko chini ya mapango kama Mungu kweli angekuwa pamoja na sisi. Lakini Mungu anasema wewe ni shujaa kwa sababu kuna kitu ndani ambacho unatakiwa ukianlishi. Kwa hiyo hata mimi nakwambia mtumishi wa Mungu, nakwambia mpendo wa Mungu asubuhi ya leo kwamba unaweza kuwa kweli una kitu fulani ambacho kiko ndani wewe ukioni, lakini Mungu amekiona, anataka ukianilishe. Una utumishi fulani, utumishi fulani wa labda kusaidia watu, utumishi fulani wa kuwaombea watu, utumishi fulani wa kuhubiri, utumishi fulani labda wa kuwatia moyo watu, utumishi fulani wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, utumishi fulani, lakini wewe unajiona kwamba huwezi kwa sababu mwanzo ulionao haukupi nguvu ya kusema na confidence ya kusema kwamba mimi ni mtumishi. Lakini Gideoni, Mungu, malaika wa Bwana anamwambia nenda kwa uwezo wako huo mdogo ulionao. Kwa hiyo haijalishi wapi unakoanzia, lakini Mungu anataka uanlishi, anataka usiseme kwamba siwezi utumishi, mimi siwezi utumishi. Hivyo vikwazo Mungu yeye haviangalii, haijalishi anakoanza. Gideoni anaanza kabisa chini kabisa na anaokotwa kule kwenye mapango, yuko anapepeta ngano, lakini malaika wa Bwana anamwambia nenda na huo utumishi mdogo, nenda na huo uwezo mdogo uliokuwa nao. Kweli ukiangalia kwamba unatamani sana kujitoa kwa ajili ya kazi kubwa, unatamani hata labda ununue seti zima ya vyombo, lakini ukiangalia uwezo wako ni wa spika moja. Uwezo huo mdogo, wewe nenda kafanye utumishi. Kweli unatamani sana umtumikie Mungu kwa ajili ya uimbaji, lakini unaona kabisa sauti yako labda haijafika kwenye level ambazo wewe unajilinganisha, lakini kwenye uwezo huo mdogo anza kumtumikia Mungu. Chukua hatua ya kuanza kumtumikia Mungu. Kweli unatamani sana, huwa unatamani sana kuwaombea watumishi wa Mungu, lakini bado unaona kama labda Mungu akikusaidia akupe 1 2 3 utaweza kufanya zaidi. Katika uwezo huo huo mdogo wewe fanya zaidi. Na unaweza kuwa wewe unatamani sana labda kuwa mwinjilisti mkubwa, labda wewe unahubiri mikutano, unatamani uwe labda na resource kubwa, uwe na sound kubwa. Kabla hatujafika kule, Mungu anakwambia nenda na uwezo huo huo mdogo, chukua hatua ya kwenda na kwenda kufanya vitu kwa ajili ya utumishi wake. Kwa hiyo hakuna haja. Huyu Gideoni kweli alikuwa tayari ufahamu wake umeshajengwa kwamba wanaonewa. Hasa kuna kitu shetani tayari anadidimiza utumishi wetu ulioko ndani yetu kwa sababu ya mazingira. Mazingira kweli yanasema sana, mazingira sana yanazungumza sana. Unaweza kuwa labda ulisemwa vibaya wakati labda kuna muda fulani watu walikuja wakakuchafua, ilipelekea kwamba ukarudi kidogo kwa namna ya utumishi. Labda ni mazingira ambayo yanazungumza, lakini Mungu anasema kwamba wewe ni shujaa. Yaani haijalishi nayo mazingira yote sawa, Mungu ameyaona, lakini anasema wewe ni shujaa. Lakini wewe ni shujaa, kwa unaweza sema mimi labda ni shujaa, lakini naweza kuanzaje? Kweli Mungu mimi ni shujaa. Anasema Huo uwezo ulionao, huo uwezo mdogo ulionao, unaweza ukaanza. Anza hapo hapo. Kwa sababu gani? Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mimi siwezi, hakuna haja ya kusema mimi siwezi utumishi. Kila mmoja ni mtumishi. Kama nilivyosema mwanzo kwamba haijalishi mtakuwa watu 1000 mnafanya kitu kimoja, lakini kwa sababu Mungu amekuumba kwa namna yako na ameweka kitu, ameweka utumishi kwako, utafanya kwa namna ya tofauti. Kama nilivyosema kwamba sisi ni viungo na tunategemeana na kwa namna hiyo lazima tufanye na lazima, na hauwezi kusema. Watu wengi sana huwa wanasema kwamba mimi nafikiri mimi sio mtumishi. Unajua sisi wengine bwana, sisi watumishi bwana, sisi hapana, wewe ni mtumishi. Kila mtu as long as umeokoka, Bwana aliweka kitu ndani yako cha kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mimi siwezi utumishi. Na labda unavyoona kwamba vile vinyonge kwenye ile Wakorintho anasema Bwana utumie vile vile ambavyo vinaonekana ni vidhaifu ili kuvishusha vile ambavyo vinaonekana ni vina nguvu. Kwa hiyo kwa huo mwanzo mdogo, kwa huo uwezo mdogo, Bwana atakwenda kukutumia kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo ukisikia shauku ndani, ukisikia kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, ukisikia kuna utumishi ambao ndani umeweka, cha msingi wewe cha kufanya ni kuchukua hatua ya kusema naanza kufanya. Na kuanza kufanya, watu wengi sana tumekuwa tunatamani kuanza kwenye level kubwa. Hapana, Mungu anamwambia Gideoni, ukipata neema ya kuanzia juu sana, sawa, Mungu atakuwa na neema. Lakini Gideoni, Mungu anamwambia kwamba huo uwezo mdogo ulionao, huo uwezo mdogo ulionao, anzia hapo hapo. Kwa sababu gani? Mimi niko pamoja na wewe. Kwa Mungu akubariki sana, lakini nakutia moyo mpendwa kwamba usikae tu ukawa umerelax kanisani, umerelax tu kwenye huko kwenye Life Center, umerelax sana huko kwenye ibada za idara, kwenye idara yoyote ulionayo. Tafuta utumishi, tafuta, anza kufanya. Kuna kitu kabisa wewe unasikia na uhakika kuna kitu ambacho Mungu anakusemesha na unaona kabisa hiki mimi naweza kufanya, lakini umekuwa unasema siwezi kwa sababu unataka mazingira yote yawe vizuri. Na Mungu amekusema na nafsi yako inasema kwamba unaweza kufanya hiki kitu, unaweza ukafanya. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kufanya. Mungu awabariki sana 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 sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako ya kusikiliza, na hili neno mimi mwenyewe binafsi limenifundisha sana, kwa sababu mimi pia ni mwanga ambaye nilikuwaga ni mzito sana kuanza, ni mzito sana kufanya utumishi, mpaka siku moja mchungaji kiongozi alishawahi kuniambia njoo nikuwekee mikono, hiki kitu fulani unaweza kufanya, nenda kafanye. Kwa sababu kuna muda hata si wenyewe tunajiona kwamba tuko down, hatuwezi kufanya utumishi, lakini Mungu anatumia mpaka watu wengine. Kwa hiyo wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Barikiwe jina lako Yesu. Tunasema asante kwa saa mzuri. Asante Bwana, maana umesema tu unleash, tumfunue, tumwachilie yule mtumishi aliyoko ndani yetu. Tumekuwa na visingizio, tumekuwa tunasema kwamba sisi hatuwezi sisi hatuwezi utumishi. Na tumekuwa mara nyingi sana tunasema kwamba labda mpaka mazingira yawe hivi, mpaka mazingira yawe hivi ndipo nitaanza utumishi. Lakini Bwana unamwambia Gideoni kwamba kwa uwezo huo mdogo nenda kawaokoe wana wa Israeli. Kwa uwezo huo mdogo, na sisi leo tunasema tunaenda kuanza utumishi. Kwa uwezo huu mdogo, kwa mwanzo huu mdogo, nasi tunasema tunakwenda kuanza utumishi. Tunasema asante, maana tunakwenda kuvunja kila viambaza, tunaenda kwenda kuvunja sauti na mazingira ambayo ndio yanasimama sana kwa ajili ya fahamu zetu na kusema kwamba sisi hatuwezi utumishi. Lakini Bwana tunakuangalia wewe, maana wewe unatujua tungali tu tumboni mwa mama zetu. Wewe Bwana ndo uliweka vipawa, uliweka kalama, uliweka utumishi ndani yetu, na tunakuamini kwa sababu wewe umetangulia mbele yetu. Hakuna jambo ambalo utashindwa, na tutafanya utumishi kwa viwango vikubwa sana, na tutajenga mwili wako, maana umesema sisi ni viungo katika mwili wako Yesu Kristo. Ninasema asante, amen.
Amina. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Karibu tumtolee Mungu matoleo kwa namna ambazo zinapita hapo kwenye screen. Amina.